Serikali ya kaunti ya Mandera inaomba msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa kukabiliana na nzige ambao wamevamia sehemu za kaunti hiyo.
Gavana Ali Roba anasema kwamba kaunti hiyo haina uwezo wa kukabiliana na wadudu hao.
Ni mdudu ambaye anaogopewa sana kutokana na uharibifu anaotekeleza shambani. Kinachohofisha sana ni idadi yao kubwa. Wadudu hao sasa wamevamia eneo la Rhamu huko Mandera. Wanapeperuka wakiwa mamilioni tena kwa mwendo wa kasi, na kila wanaposhuka chini ni uharibifu mtupu. Wakulima kama Mohamed Nur ambao wamekuwa wakitayarisha mashamba yao na kupanda mimea wameanza kushuhudia uharibifu wa nzige hawa.
Hii ndio route yake kupita, inatoka upande ya Lafey, inatokea hapa area ya Sala, inapitanga hapa, and this is the area where it has always been affecting in Mandera North.
Abdullahi Mohamed ni mfugaji wa kuhamahama, na kama mwenzake Nur, nzige hawa wanatishia maisha yake na mifugo wake, kwani watasababisha ukame na magonjwa.
Sisi tumebeba mkono juu, tumeshindwa tangu jana. Tulikuwa tunapiga kelele, tukupiga madepe, watu wote wametoka, kina watoto, wazee, hakuna mtu amebaki nyumbani.
Wataalamu wanasema kuwa tani 200 za lishe au mimea inaweza kuharibiwa kwa siku na nzige hao. Wadudu hawa wanakula kila aina ya mimea, sio vyakula tu. Imebidi watu watumie dawa za kupuliza, lakini dawa hii haisaidii inavyotakikana.
Whatever we can do on our legs, we are going to crush them. But this is more than what our hands can hold.
Gavana wa kaunti hii anasema licha ya juhudi wanazotumia hawawezi kukabiliana na wadudu hawa.
It is important to note that Mandera is a vast county with over 26,000 square kilometers and desperately requires a simultaneous multi-agency approach in all its sub-counties to salvage the situation as it is right now.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.